Namtafuta ndugu yako. Nafahamu sehemu alipo.
Wapi?
Hapo nyuma. Nitapiga. Ukienda nitakuulizia sehemu ya kina Chazi ndipo alipo.
Basi sawa. Bwana, habari sasa hivi?
Salama. Karibu.
Asante. Bwana samahani. Kuna ndugu yangu amepotea, ninamtafuta.
Ndugu yako gani? Na mbona hapa sisi hatuishi na mtu yoyote? Naishi mimi pamoja na kaka yangu. Na kama kuna watu ambao wamemuona, huenda ameona vibaya, lakini sisi hapa tunaishi wawili tu, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye tunaishi naye.
Usinifanye mtoto mdogo. Mimi kutoka huko mpaka kuja hapa nina uhakika.
Kiukweli mimi maelezo yako sijaelewa. Halafu hapa naishi mimi pamoja na kaka yangu, hakuna huyo ndugu yako. Kwa hiyo unaponiambia masuala ya ndugu yako unakuwa unanichanganya.
Si umekataa kumtoa kwa hiari? Acha niende polisi. Sheria ifuate mkondo wake.
Muamshe.
Nasri. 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 Nasri.
Nasri, amka. Nasri, amka. Nasri, amka.
Mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi?
Unakumbuka nini mpaka sasa hivi?
Hapana, sikumbuki chochote.
Jaribu kukumbuka siku chache nyuma kipi kilikutokea.
Sikumbuki chochote.
Jaribu tena kwa mara nyingine.
Nitaweza?
Utaweza.
Nimekumbuka. Nimekumbuka. Mimi ndo chanzo cha yote haya. Na mke wangu ndiye alisababisha yote haya. Maana alikuwa na tamaa za mali. Alihitaji kila kitu kiwe cha kwake. Sijategemea haya.
Kweli wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako. Mke wangu wa ndoa ananifanyia haya. Niwashukuru sana, maana bila nyinyi ningekuwa naitwa marehemu sasa. Asanteni sana. Chazi, kweli nimeamini akufae kwa ziki ndiye rafiki. Sijategemea kwenye hili wewe ndio utakuwa mkombozi wangu. Chazi, nikushukuru sana kwa haya mambo uliyonifanyia, kwa sababu bila wewe hivi sasa ningekuwa naitwa marehemu. Sijui ni kitu gani Mungu alikuongoza mpaka leo ukafika hapa nyumbani, ingali mimi tayari nilikuwa nimeshakufa. Kweli binadamu hawana shukurani. Mwanamke unamlea, unampa kila kitu ndani, unamtunza, unamthamini, lakini anakufanyia mambo kama haya. Pia nimejifunza kupitia haya yote. Hivyo basi, nakushukuru sana ndugu yangu.
Kwanza nashukuru ndugu yangu, ili jambo limeisha vizuri. Alafu jambo lingine, nimefanya hivi kwa kuwa we ni ndugu yangu, we ni rafiki yangu. Urafiki wangu wa mimi na wewe ni zaidi ya ndugu. Sasa basi, kwa kuwa hili limeisha, ni vizuri acha mimi rudi zangu nyumbani ndugu yangu, nikiendelea na majukumu mengine.
Kaka, hapa ni nyumbani kwako. Karibu sana. Asante sana.
Marehemu
Mzee, marehemu aliyeamka. Ndugu yangu wewe.
Vini macho vipo kaka?
Mzee, haya mambo yamepita bwana.
Pole sana. Bwana wewe.
Maisha haya.
Kwanza nashukuru Mungu, kila jambo limekaa sawa. Nilikuwa na wazo kwamba hili jambo litaisha lini, lakini leo jambo letu limeshakaa sawa. Ila shemeji, mimi kuna kitu ambacho kinanisibu, yaani kinanipa utata kupita kiasi. Tulipata mgeni pale nyumbani, na mgeni huyo ameletwa na mdogo wangu, hafahamiki wapi anatoka, ndugu zake wakina nani, majirani zake wako wapi. Lakini yule mgeni amefariki, na hapa ninapokuambia shemeji yangu, maiti ipo ndani, na mpaka sasa sijui wapi nipeleka,
Hebu twende nipeleke huko nyumbani kabisa.
lakini ameshakufa sasa.
Sawa, twende nipeleke. Yule ni mdogo wangu kabisa, tumezaliwa tumbo moja. Alipiga simu akasema anakuja hapa nyumbani, lakini baada ya muda hakuwa anapatikana kwenye simu, na ndio siku aliyopata matatizo, na matatizo ya kutokuona na kupoteza kumbukumbu yalimpata akiwa safarini. Lakini tatizo lake la moyo na kutokupumua vizuri ni matatizo ambayo amezaliwa nayo. Kwa hiyo Shem, nilikuwa nakuomba tusaidizane katika hili. Wewe ndio mtu wangu wa karibu naye kutegemea kwa kila kitu. Tunasaidiana katika mambo mengi sana. Naomba unisaidie katika hili.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Nitakuwa na nyinyi bega kwa bega mpaka ile jambo litakapokuwa sawa.
Sawa Shem, tashukuru sana. Tumetoka kuonana na daktari. Baada ya vipimo amesema kwamba hajapata effect kubwa sana kwenye kichwa chake. Ila ametupatia dawa za kutumia ambazo amesema zitamsaidia kurudisha uwezo wake wa kuona na kumbukumbu zake kwa wakati.
Sawa kama daktari amethibitisha hilo, lakini mimi kama kaka, hili jambo siwezi kulifumbia macho, lazima niufanyie uchunguzi.
Lakini kaka, unaonaje hii kesi tukaipeleka polisi?
Polisi huwezi kwenda bila ushahidi, na hatuna ushahidi wowote. Tukienda kule itatukosti.
Itatugharimu, tutapoteza tu muda na pesa. Lazima tuwe na ushahidi tuende kule.
Basi fanya uchunguzi wako.
Ah, sawa. Sawa.
Hebu tazama haya mazingira kuanzia huku kote mpaka kule tulipotoka, alafu nataka uniambie unakumbuka nini kuhusu hili eneo.
Sikumbuki chochote.
Kweli ukumbuki chochote?
Sikumbuki chochote.
Hebu tazama tena huku kule, tazama, nafikiria kwa makini sana. Fikiria, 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 uone kipi ambacho unakumbuka kuhusu hapa. Tafakari kwa makini sana.
Sikumbuki chochote.
Basi.
Nimekumbuka. Nimekumbuka. Hii sehemu hii ndo nilipokabiwa. Alinikaba hapa, ila baada hapo akaniteka. Kuna sehemu alinipeleka, ila nimekumbuka, nimekumbuka. Ni huku. Alinipeleka huku. Twende nikupeleke.
Kama yeye ndo kafanya hivi, basi ndo maana katoroka, sababu anajua alichokifanya.
Kingine mimi kama kaka wa familia, hili jambo siwezi kunyamazia hata kidogo, hata kidogo. Swala lililopo hapa ni kwenda polisi.
Sikia nikwambie bwana mkubwa, kile ulichokuwa unakiwazia katika kichwa chako, mimi ndio hicho hicho na kuunga mkono. Hapa ni moja kwa moja mpaka polisi kwenda kushtaki.
Hapana. Unajua sisi wote ni binadamu, alafu hakuna aliye mkamilifu. Leo amekosea yeye, kesho mwingine. Mimi nilikuwa naomba tumsamee tu aendelee na maisha yake.
Yaani kirahisi rahisi, yaani kirahisi rahisi tu. Wewe, kirahisi rahisi kabisa.
Kaka, mimi nimelizia, nilikuwa naomba tumsamee tu, mwache naye huru na maisha yake.
Ndugu yangu, kila nikiangalia hapa hakuna kesi. Kama huyo mwenyewe tu aliyetendewa na huyo mtu amemsamehe, wewe ni nani usimsamehe ndugu yangu? Eh? Jamani, acheni mimi niondoke. Ili mradi swala limeisha vizuri, basi mimi nirudi zangu nyumbani kwangu.
Sawa, mimi naachia moyo wangu. Naachia moyo wangu. Na umerudi upo salama? Ah, asante Mungu.
Mungu ni mwema sana kila wakati. Namaanisha kwamba kila wakati Mungu ni mwema. Kwa neema na baraka zake umepitia changamoto nyingi sana katika maisha yako, lakini hatimaye umerudi tena kuwa sawa, umepona macho yako, umeona tena na hata kumbukumbu zako kurudi. Ni jambo la bahati sana. Ivani,
Penda sana.
Feti, nadhani tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi. Kiukweli huu urafiki sitamani upotee. Sitamani tuwe mbali. Natamani uwe mtu wangu wa karibu zaidi. Na natamani tufanye mambo mengi kwa pamoja. Hivyo basi, nilikuwa natamani uwe mmoja wa familia yetu. Naomba uelewe na kakaangu.
Nimekuelewa yote ulizungumza, lakini kumbuka unaponiomba wewe na mimi pia nina maamuzi yangu. Ila usijali, nipe muda kidogo nifikirie.
Kuhusu hilo haina shida, lakini natarajia jibu zuri.
Kila nikutazamapo moyo wangu huenda kwa kasi sana, kwa urembo na uzuri uliokuwa nao. Nikiwa nawe nitajihisi wa kipekee sana. Kama moyo wangu ungepata nafasi ya kuongea, ningeongea mengi sana juu yako. Kiukweli nakupenda sana. Kiukweli wewe ni binti wa kipekee sana. Nimevutiwa na maneno yako.
Maneno yako ni mazuri sana na nimevutiwa nayo. Kiukweli hata mimi nakupenda, lakini siwezi kuwa na wewe sababu moyo wangu ulishapenda pengine. Cha kukushauri tu, mtafute binti mwingine atakayekupenda, maana sisi wengine tutakuumiza tu.
Kwa ndugu yangu, ubaki salama. Mimi nadhani muda si mrefu nitarudi. Kwa hiyo
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Naomba safari yako tu iwe nzuri, ufike salama, mambo yaende sawa.
wacha nifuatilie haya mambo, alafu kila kitu kikiwa sawa na uzuri tutakuwa tukiwasiliana.
Hamna shida.
Kila la heri ndugu yangu.
Poa.
Ubaki salama. Mzee wa kunifufua.
Ah, marehemu.
Mpambanaji.
Shuzi huo.
Au sio? Haya bana. Ubaki salama mzee wangu. Poa poa. Msalimie shemeji bwana. Haya poa. Mke wangu, usiogope. Mimi kila kitu ulichokuwa unakifanya nimekijua na kufahamu. Kila kitu nimejua.
Na ndio maana umeniona hapa. Nakupenda sana. Siwezi kuishi bila wewe, na ndio maana nimekufuata. Ila kwa sharti moja tu. Ninahitaji uache kila kitu unachokifanya kinachohusiana na uchawi. Urudi katika hali yako ya zamani kabisa ya kawaida na umrudie Mungu. Mimi nitakusamehe. Je, upo tayari? Una uhakika utaacha kila kitu? Sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana mke wangu. Usiniogope, sogea huku. Unanipenda? Unaniahidi utaacha mambo yako yote? Nakupenda sana mke wangu.